Lolote, mtafute Mungu kwanza. Mkabidhi njia zako, mawazo yako yatathibitika. Anza na Mungu kwanza. Cheki kwanza kabla hujakutana na dunia, kutana na Mungu. Unatoa wapi ujasiri wa kuface dunia kabla hujamface Mungu? Kwa sababu dunia inachokitaka uiendee kwanza kabla ya kumwendea Mungu ili ikutandike vizuri. Lakini inachokuzuia usimwendee Mungu kwanza, kwa sababu ukimwendea Mungu kwanza atakupaka mafuta mabichi ya siku, kwa hiyo dunia haiwezi kukushinda. Na dunia inachokitaka ni uiendee kwanza. Ndio maana ukiamka asubuhi inakusemesha habari ya kazi zilizoko mbele yako, inakusemesha habari ya disappointment zinazokuja, inakusemesha habari ya hadha utakayokuwa nayo hiyo siku, inakusemesha habari ya shida ulio nayo. Usikubali, iambie hiyo nafsi yako, najua hivyo vitu vipo, lakini subiri nikaseme na Mungu kwanza, alafu nione neno lake anasemaje juu ya hayo. Kanisa, haleluya. Ninajua ukiamka asubuhi kuna kitu kinaingia ndani yako, kinakusemesha, kinakupeleka ofisini, kinakuonyesha ugumu ulioko pale, kinakupeleka kwenye jamii, kinakuonyesha ugumu uliopo, kinakupeleka kwenye familia, kinakuonyesha ugumu uliopo, kinakupeleka kwenye biashara, kinakupeleka kwenye jamii, kinakupeleka kwenye huduma, kinakupitisha mahali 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 mahali, kinakuonyesha ugumu ulioko pale. Unatoka kitandani tayari moyo umeinama. Ukiona namna hiyo usikwepe, isemeshe nafsi yako, ninajua hayo mambo yapo, lakini kabla sijakabili, subiri nikaseme na Mungu wangu na baba yangu anayejua leo, subiri niseme naye kwanza, alafu nitawarudia baadaye. Maana yake unapoenda kwa Mungu kuna kitu anakupa. Unaporudi juu ya yale yaliyosemwa, utaona jinsi ambavyo yanabadilika. Yesu alisema wazi, ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, kuweni wapole kama ua na werevu kama nyoka. Mungu alikuwa anakusemesha, anakutuma leo kunapopambazuka, amekutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.